Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, baada ya tetesi na taarifa nyingi kuendelea katika vyombo vya habari kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wamekuwa wakizurura kwenye manyumba ambayo wamepanga, hawakai kambini, klabu ya soka ya Simba hatimaye imeweza kuposti kambi ambayo imekuwa imeiweka tangu tarehe 1 Agosti mwaka 2019 kwa ajili ya maandalizi na msimu mzima huu wa mwaka 2019 2020. Kama tunavyofahamu, baada ya Simba kutoka sare ya bao 1-1, vyombo vingi vya habari hapa nchini Tanzania vimekuwa vikiisakama klabu hiyo kutokana na matokeo hayo ambayo pengine wao wanaona sio mazuri na hayaridhishi kwa upande wao. Vyombo hivyo vya habari vimekuwa vikitafuta sababu mbalimbali za kuweza kuisema Simba vibaya, na hii inatokana na kwamba kumekuwa na timua timua ya makocha ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kama utafahamu, wiki iliyopita klabu ya soka ya Yanga ilitangaza kumtimua kocha wake kutokana na sababu hizi hizi za mitandaoni na mashabiki wengi kutokana na kushinikiza na kutoa taarifa ambazo pengine si za ukweli na Zahera alistahili pengine kupewa nafasi katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Africans. Lakini tukashuhudia mwishoni mwa wiki hii KMC nao wakaweza kumtimua kocha wake Jackson Mayanja ambaye naye ametimuliwa kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo uongozi wa KMC ukaweza kuona jinsi gani ambavyo unaweza kumuondosha kwenye kibarua, na kweli KMC wakaweza kutimiza suala hilo na kumuondosha Jackson Mayanja kwenye kibarua chake. Kwa hiyo ni timua mbalimbali sasa hivi takriban makocha watano walioanza na timu msimu huu wa ligi wameshaweza kuondoshwa katika vilabu vyao. Hapa nazungumzia kocha wa Singida United ambaye naye aliweza kuondoshwa Fred Felix Minziro, lakini pia kocha wa Alliance FC ambaye yeye ndo ametia fora mara baada ya mechi moja tu ya kwanza aliweza kuondoshwa kwenye bench, na pia kocha wa timu nyingine ya Biashara United ambaye mpaka hivi sasa anasemekana ameshaacha kazi yeye mwenyewe bila kutokana na mastahiki zake kutotimizwa. Kwa hiyo vyombo vingi vya habari vimekuwa vikisakama na Aussems pengine aondolewe, na mitandao kuna scenarios nyingi sana zinazunguka mitandaoni na taarifa nyingi ambazo pengine zinaichafua Simba ama pengine zinatia doa kwenye Patrick Aussems career yake ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na moja ya vitu hivyo ambavyo vilikuwa vikizungumzwa ni kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba hasa wale senior players ndani ya klabu ya soka ya Simba wamekuwa hawakai kwenye kambi ambayo sasa Simba imeweza kuonesha. Kwa hiyo anasema vyombo vingi vya habari, ukisoma magazeti ya leo, juzi, jana, wamekuwa wakisema kwamba wachezaji wale wamekuwa hawakai kwenye kambi na wanatoka wanaenda kuishi ambapo sehemu wamepanga. Kama tunavyojua wachezaji ambao ni senior players wamepanga nyumba sehemu ama wengine wamejenga. Tunafahamu wachezaji ambao wametumikia miaka mingi klabu ya soka ya Simba na wengine wametoka vilabu vingine, lakini wana uwezo mzuri kifedha, kwa hiyo wana nyumba sehemu nyingine, na wengine ni wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanasema hawakai, wanakaa nyumbani. Wamekuwa hawabehave vizuri na wamekuwa na urafiki mkubwa sana na kocha Patrick Aussems kiasi cha kwamba Aussems anashindwa kuwamonita wachezaji ambao anawaongoza katika kikosi kutokana na huo urafiki na ushikaji. Kwa hiyo ni tetesi ambazo zimekuwa zikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vingi vya habari zikiwa discuss. Kama pia uliweza kusikiliza kipindi cha michezo hapo jana usiku, ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa ni headline sana kwenye vipindi vingi vya michezo kwenye radio zilizo kuwepo jana usiku. Kwa hiyo ni kitu ambacho klabu ya soka ya Simba ikaona ikikaa kimya itakuwa haijatenda haki, ikaamua kuposti picha mbalimbali kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, hasa ukurasa wa Instagram pamoja na ukurasa wa Facebook ambao ni official katika klabu ya soka ya Simba. Ikaweza kuposti hoteli hii ama kambi hii ambayo klabu ya soka ya Simba imeweka, na hii ni kuanzia tarehe 1 Agosti mwaka 2019. Kama tunafahamu, klabu ya soka ya Simba iliweza kuweka kwa kuanza msimu, iliweza kuweka kambi kwenye nchi ya Afrika Kusini kule kwenye hoteli ya nyota 5 ambayo inafahamika kama Royal Bafokeng Hotel, ambayo walikaa kule kwa takribani wiki 4 na kuweza kukamilisha trip yao ama ile pre-season tour kule nchini South Africa. Sasa baada ya kurudi, tangia wamerejea nchini Tanzania, Simba Sports Club imekuwa ikiweka kambi katika hoteli hii kuanzia tarehe 1 Agosti mwaka 2019 mpaka hivi leo, na mpaka msimu ambapo utakapomalizika ndipo sehemu ambayo Simba itakuwa inakaa na kuhakikisha kwamba inapanga mipango yake, na baada ya kutoka mazoezini hapa ndo Wanakuja kurejea kupata chakula, kulala na kufanya mambo mengine yote kama hata mazoezi ya gym na vitu vingine vinakuwa vinafanyika kwenye sehemu hii ambayo wameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ukurasa wa Facebook. Hii inafuta tetesi ambazo zilikuwa zinazunguka sana mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, kwa sababu so far pengine hao waliokuwa wanavumisha hizo tetesi walikuwa hawajui ni wapi kabisa klabu ya soka ya Simba inaweka kambi yake kwa msimu huu wa mashindano 2019 2020. Kwa hiyo baada ya postage hii katika mitandao hiyo ya kijamii, sasa nafikiri wale ambao walikuwa wanavumisha zile tetesi wataweza kupata majibu ambayo pengine walikuwa wakiyahitaji. Lakini pia postage hii imeonyesha jinsi gani ambavyo watu hawatakiwi kuzungumza kitu ambacho hawakijui ama hawana uhakika nacho, kwani klabu ya soka ya Simba imeadvance kutoka kwenye situation ambazo zilikuwa zinaikumba vilabu vingine, lakini sasa wao kidogo kwa kupata mwekezaji na kubadilisha mfumo imewatoa kwenye situation zile na sasa wameadvance. Postage hii pia imeweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwenye ukurasa wa Facebook. Kama ukipata muda ukatembelea pale, kuna comments takriban 2500 kwenye ukurasa wa Facebook, lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram ziko comment ambazo ni zaidi ya 200, lakini nyingi ya comments zile zinaeleza kwamba wapenzi wengi wa klabu ya soka Simba wamekuwa impressed. Ni sehemu nzuri sana ambayo wameweka, lakini pia wametoa notification kwamba hapo wanaamini kwamba ni hela nyingi sana zinalipwa kwa ajili ya kucover expenses za hoteli hiyo ya kuweka kambi, lakini pia wameamini ama wamependekeza uongozi ufanyie haraka masuala hayo kwenye uwanja wa Bunju iweze kujengwa kambi ambayo ina hadhi hii. Wao wangependa kwamba kambi hii iwe kwenye uwanja wa Bunju ambao itakuwa ni mali ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hawatajivunia tu kwamba sasa Simba inakaa kwenye hoteli nzuri, labda hoteli ya nyota 5, ama imeweka kambi hapo kwa muda hoteli ya nyota 5, lakini wao wanataka kujivunia kwenda kukaa sehemu ambayo ni ya kwao kabisa, ya klabu ya soka ya Simba imejenga kwa gharama zake yenyewe, na hapo itakuwa ni sehemu nzuri sana kwa mashabiki hao na klabu kwa ujumla, au sio? Hizi ndo comments nyingi ambazo zilikuwa zikishuka kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook. Sijui wewe una comments gani kuhusiana na Simba kuweka kambi kwenye hoteli hii ambayo inaonekana ni hoteli ya kifahari kabisa kwa msimu huu wa mwaka 2019 2020. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Go by the name Azarally Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.